Mambo yetu, yaani kusoma Uislamu na kuvaa, kupata mavazi ya Kiislamu, hiyo ni kazi yetu Waislamu. Wewe yako tu ni kuja kwenye class usome for free.
Madrasa itakuwa bure.
Hakuna kulipa.
Free.
Hakuna. Mimi mwenyewe nimesilimu, sijalipa shilingi mpaka nikasoma mpaka nikamaliza na nikaja kuhubiri hapa, sijalipa shilingi hata moja. Naelewa vizuri? Kwa hivyo hiyo siogope. Kuhusu kusoma ni sisi, kuhusu kuvaa upate mavazi ya Kiislamu ni sisi. Hiyo usiulize hiyo, wala usiwe na shaka nayo. Sawa eh? Haya.
Na mtu akiweza kuwa ameingia dini alafu ikatokea mambo mingi akatoka, kurudi inakuwa
Ndio. Ndio. Kurudi anaruhusiwa tu, wala haina shida, lakini hii mambo mengi hatuombi ipatikane, kwa maana sisi tutasimama na wewe katika kila hali. Hii mambo mengi hatuombi itoke.
na
Alikuwa naomba atufafanulie labda nyumbani.
Yaani hiyo nishamuelewa kwa sababu kwa mfano utokea nyumbani akasukuma sana familia na nini. Ongea na mimi hapa.
nasema hivyo juu nikiwa class 7 niliingia dini, ikakuwa before niingie nilikuwa nasomeshwa na kanisa.
Naam. Aha. Ulikuwa unasomeshwa na kanisa.
Sasa kulikuwa tuna mambo mengi, nilikuwa na ni drop out shule, nika drop out na nikaingia dini.
Aha. Ndio.
Saa nika after kuingia dini, kanisa ikakuwa inanitafuta na shule.
Ndio.
Nikatoka dini, nikaendelea na kanisa na masomo.
Na masomo. Kwa sababu kanisa ndio ilikuwa na sponsor wewe kusoma. Na huwezi kusomesha madamu ushasilimu. Ikabidi kwanza ubwage Uislamu uweze kusoma. Pia si mbaya, ni akili uitumia.
Hivyo sasa ndio
Unajua kanisa Wakristo wana siri shekhe, Wakristo wana bidii sana.
Ah. Ah.
Yeye angedhihirisha tu mimi nishasilimu, angemsomesha, namwambia enda huko.
Subhanallah. Ana asomeshi.
Lakini nafasi sahihi bado uko nayo. Jamani, amu tunafanya shughuli hapa.
hakuna njia tafadhali.
Shanielewa vizuri eh? Tunazunguka hivi taratibu tu kwa heshima tu. Kwa hivyo madamu saizi hausomi, sahii wewe ni mtu mzima, si ni kweli eh?
Eh,
Kwa hivyo uko na haki. Sawa? Uko na haki ya kuchagua imani unayotaka. Sawa Njeri? Haya basi wewe kuwa Muislamu, madamu tuko pamoja. Madamu sisi tuko. Alafu vizuri umekutana na watu wa nyumbani. Sawa eh? Umekutana na watu wa home. Watakuelekeza kila kitu. Sawa eh? Na ukiangalia huyo mzee amekaa hapo huyo. Huyo macho nne huyo. Huyo amesilimu akiwa na 40 years. Ametoka Kitui. Anaitwa Ahmed Kithuka. Amesilimu na 40 years, ameanza Uislamu na sasa hivi ameandika kitabu cha swala kwa lugha ya Kikamba na Kiarabu ambayo Ukambani inasoma na watu waliosilimu. Machakos County, Kitui County na Makueni County. Vitabu anataka kupatia moja hapo. Na aachi hiyo. Hiyo kitabu, unaona kitabu hiyo? Hiyo kitabu ameandika huyo mzee na amesilimu akiwa na miaka 40. Sasa niambie faida gani hiyo?
Na yeye ana ngapi?
Na sasa ako na ngapi?
Na huyo anaita kusilimu sasa, yeye hata ni mdogo.
Na sasa unataka kusilimu kwa miaka ngapi?
Saa 67.
Hebu angalia, ako na 67 na amesilimu akiwa na 40 years.
Sasa 40.
Alikuwa ni mwalimu wa secondary. Umenielewa? Umenielewa eh? Kwa hivyo usione ati kitu kigumu sana. Huyu alikuwa anakufundisha hapa. Huyu hapa anaitwa Ali Kitonga. Alikuwa akiitwa John Kitonga. Ametoka Kiambu. Kwa hivyo hapo umekutana na watu ambaye wametoka katika Ukristo, wakasilimu, wakausoma Uislamu, sasa hivi wanautangaza Uislamu. Kwa hivyo usiwe na shaka yote kuhusu mambo yote, tuko tayari kukusaidia kivyovyote vile upate knowledge ya dini ya Kiislamu.
Shahada tu, shahada tu huyo.
Baada ya hapo kitaka kuolewa, tutakutafutia kijana wa Kiislamu anakuoa. Kama uko naye tunamsilimisha, maisha inaenda, ama sivyo?
Inaenda sasa.
Kama uko naye unamsilimisha. Unaenda msikitini, anachukua shahada, tunafungisha nikaa na maisha inaendelea.
Sasa
Kazi rahisi tu. Kwa hivyo Njeri, kusilimu ni kusema Mungu ni moja. Kusilimu ni kuamini katika roho yako. Kubali Mungu ni moja na kuamini manabii wote wa Mungu na kuwa Muislamu. Sawa Njeri? Haya, sema bismi. Rudia alafu tuongee kwa Kiswahili. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi
Ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
Ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Haya, tafsiri kwa Kiswahili. Sema nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu moja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Basi hakuna kazi kubwa. Naomba kina mama naomba saa hii ni Muislamu tumtafutie na kapsara kwa ajili ya Allah.
Kina mama wamstiri haraka bana. Sai sai astirike.
Saa hii, yani sio kesho, sasa hivi.
Sai hii. Yaani dakika hiyo hiyo.
Ule mama anakaa karibu hapa, aingie ndani atoke na kapsari. Kama unataka sadaka tujaria kwa Mwenyezi Mungu upate faida, upate sadaka inshallah, ingia ndani lete kapsari kama unakaa karibu hapa inshallah, na sisi tukufanyie dua.
Sai sai.
Njeri, ushakuwa Muislamu, sawa eh? Ushakuwa Muislamu. Katika Uislamu kuna majina ya kujuana. Katika Uislamu kuna majina ya kujuana. Na wewe unaishi hapa, najua marafiki zako wapo pia Waislamu. Wa alaikum salam. Shukran, jazakallah. Je, ni jina gani ya Kiislamu ungeipenda wewe? Yako mengi. Hebu niambieni majina ya Kiislamu. Aisha, Fatuma, Sauda, Halima, Sofia.
Asaka, ile yake alikuwa akitumia gani?
Naam,
Zainabu.
Zainabu.
Zainabu. Allahu Akbar. Zainab.
Mashallah, mashallah, mashallah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Zainab ndio jina ya Kiislamu.
Sai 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 abadilike.
Hivi kina mama jamani, hamuishi?
Mngeenda mkamvalisha.
Hakuna mama anaishi hapa? Tayari mashaallah. Barakallahu fikum. Mama yetu huyu Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Mwenyezi Mungu amustiri.
Amin.
Kama vile leo amemstiri Zainab hapa duniani.
Amin. Haya, vaa hii.
Ya Allah, siku atainua mikono usiku anakuomba, anataka jambo lake.
Vaa hapo kabisa.
Ya Allah, muitikie dua yake ya Rabbi. Ya Allah, tunakuomba leo amesimama, amemstiri dada yetu, amesilimu, ameingia katika dini, ametua nguo zake.
Amin, amin ya Rabbi. Amin. Amin.
Ya Allah, tunaomba siku ya Kiyama umfike na mavazi ya Janna.
Amin.
Semeni amin.
Amin, amin.
Hiyo sadaka aliyefanya sio kitu kidogo. Hiyo sadaka ya kutoa nguo zake ampatie mtu amesilimu, wallahi sio kitu. Unajua sisi watu wengine huwa tunatolewa nguo zetu tukishakufa. Yaani umekufa, unapelekwa kaburini, ndio nguo yako inapelekewa maskini.
Ndio inaenda kugawanywa.
Toa saa hii.
Ikawa saa hii.
Saa hii uko hai ndio faida kubwa ukitoa. Usingojee mpaka ukufe.
Ukifa si yako.
Asante sana. Njeri amekuwa Muislamu, ataitwa Zainab Njeri, ile nyumbani itoke.
Haitoki.
Haya, tuko kwa brother hapo. Brother amesema pia kanisa huendi.
Ndiyo.
Nataka nikupe dini uache kukaa bila dini. Kwa sababu gani? Hebu sikia vile Mungu asema 6:20 Timotheo wa kwanza. Mimi nilikuwa mwimbaji mzuri sana wa kwaya. Usinione hapa. Na sauti niko naye nzuri tu ya kuimba, lakini nikatoka. Sasa namtumikia Allah na kutangaza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe. Twende mwalimu.
Timotheo kwanza
6:20.
6:20 inasema nini?
Naam. Hauna Biblia hapo jamani?
Ile nyeupe imeacha huko.
6 mstari wa 20 inasema nini?
20. Inasemaje? Yaani saa hii katika muhadhara leo ni day 1, wamesilimu watu watatu. Hebu niambie ni faida ama ni hasara?
Ni faida kubwa.
Sasa wale watu ambao wanapoteza muda wao wanakaa kule, kazi yao ni kula muguka. Yaani kuanzia saa 8 mpaka saa 6 usiku hana mahali pengine.
Na wewe umeacha shughuli zako ukaja katika muhadhara hapa. Shekhe, hii nafasi umekaa hapa kwa huyo muda umekaa hapa, siku ya Kiyama utaenda kuonyeshwa. Utasema ya Allah, leo kama muhadhara ingekuwa kila siku, kama hiyo dakika kidogo nimehudhuria ndiyo malipo yake. Je, kama muhadhara ingekuwa ni kila siku? Na wewe unakaa kwenye kibanda cha mgokaa masaa 10, masaa 6, masaa 12, siku ya Kiyama hiyo nafasi utaenda kuulizwa muda wako uliutumia namna gani? Hiyo nafasi ulikaa masaa 2, masaa 3, unatafuna muguka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaenda kujibu huo muda wako uliutumia namna gani?
Ingia, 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 ingia.
Hebu njoo huku, njoo huku, njoo huku wewe. Zainab, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hata huwezi kumjua kama amesilimu saa hii.
Yaani mpaka waambie ni yeye.
Mpaka waambiwe ndio huyu. Allahu Akbar. Njoo hapo kidogo, ingia hapo. Waislamu, takbir!
Allahu Akbar!
Takbir!
Allahu Akbar!
Hebu niambie kama ni yule ulikuwa umemuona hapa. Hebu angalia, anapendeza na nuru tayari. Allahu Akbar. Zainab, karibu sana Zainab, very smart.
Huo ndio Uislamu. Sura ya pili 138 mwalimu.
Umeona sasa?
Sura ya pili hiyo ni yake.
Umeona sura ya pili?
138.
Hebu sura ya pili patia na andiko mwalimu hapa.
Ah.
Sura ya pili ya 138.
Sasa sikiza hiyo sasa.
Sura ya pili aya ya
Na 8.
Nani huyo?
188 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim,
Nitampiga,
Ndio.
kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
nitampiga, mimi sitaki ujinga.
Kina mama naomba hata kesho mkija, jamani, hizi mihadhara tutatembea sehemu mbalimbali.
Mimi naona nacheza hapa. Sitaki ujinga.
Tunaomba ukija kesho tafuta kafsari moja na diraa moja, wallahi wakisilimu mtu tunampatia. Inshallah, tuneni inshallah.
Insha Allah.
Kesho ukija na wewe unatoa sadaka, sisi watu wakisilimu wanapata. Kama wewe ni mwanaume na wewe toa kanzu moja. Kuna vijana wawili wamesilimu hapa wamekosa kanzu, toa sadaka na Allah atakulipa inshallah.
Wewe simama, zuia watoto wasipite pite hapo.
Haya, soma andiko niongee na brother hapo.
Njoo.
Mbili ngapi?
2:38.
138. Zuia watoto wasipite pite hapo.
138 sura ya pili.
Wasicheze hapo.
238 inasema nini? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Twende. Aha.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu. Asante.
Unaona?
alilotupamba.
Unaona?
Aha.
Kweni na nyinyi,
Nani?
Kuweni na nyinyi
kweni na nyinyi,
Nani?
Waislamu.
kweni na nyinyi Waislamu.
Hebu mpatie kaka huyu kwanza, huyu kaka. Hebu muangalie Zainab. Ako vipi saa hii?
Mwangalie, unaonaje?
Smart. Ako smart.
Sasa
Mwanzo alikuwa hayuko hivi, lakini sasa unamuona wewe mwenyewe anapendeza.
Wewe mwenyewe unaonaje?
Unajua ni kwa nini? Kwa mfano mtu anauza njugu, sawa eh? Unajua njugu eh? Kuna mtu anauza njugu amefunga uko silde mpaka uirarue ndio kule, na kuna njugu nyingine kwa uteo. Ukitaka kuonja utaonja gani?
Iko wazi.
Ile ambayo imefungwa ama iko kwa uteo?
Ile iko wazi.
Imefungwa. Eh?
Ile iko wazi bana.
Aha, nishikie hapa. Mashallah, mama yetu pia ametoa nguo.
Mashallah, mashallah.
Naomba muongezee ile kichafuka avae na hiyo.
Avalishe ingine.
Hakuna kuvaa trouser, hakuna kuvaa nini. Mpatie kabisa. Muongezee. Allahu Akbar. Hiyo ni Ijumaa na hiyo ingine kabisa shika na hiyo. Yaani kuanzia leo mambo ya ile kuvaa zile tops, kuvaa ukiwa ndani ya nyumba peke yako huko, maybe kama umeolewa na nini haina shida, lakini ukitoka nje jifunike.
Unafunika inakuwa ndani. Sawa.
Sawa eh? Allahu Akbar. Haya, songeeni hivi watoto. Mashaallah, kina mama mnatoa sadaka zenu manguo kwa ajili ya kumstiri dada yetu ambaye amesilimu. Mwenyezi Mungu awalipe. Mkiinua mikono usiku muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo lenu, Mwenyezi Mungu awaitikie.
Amen.
Amin, amin.
Ya Allah, tunaomba hawa wenye kutoa nguo zao kwa ajili ya kumstiri huu dada ambaye amesilimu, tunaomba siku ya Kiyama wavike na mavazi ya janna. Semeni
Amen.
Amin,
amin.
Amen.
amin.
Siku ambayo watainua mikono kwa jambo lolote lao katika familia, wakimuita Allah kwa ajili ya jambo lao, ya Allah, kwa hii sadaka ya leo katika dawa na kuwakaribisha watu wamesoma wamesilimu, ya Allah waitikie dua yao.
Amen.
Amin.
Hii dua Waislamu nasema amini. Hapa kuna watoto hapa, hawa watoto wadogo wajafika kubalehe, dua yao ni makubuli, haina pasia.
Wengine hata labda ni mayatima. Labda
Hapa kuna wengine ni mayatima, wakisema amin inaenda. Kwa hivyo nafasi ukiipata ya kufanya jambo la kheri katika nafasi kama hii itumie vizuri. Dada Zainab amesilimu, amechukua jina ya Zainab, sawa eh? Sasa mpatie na huyu brother, unasemaje na wewe? Kazi ndogo tu. Are you ready?
Acha nisomee andiko kwanza ya Timotheo.
Naam. Tutakuja kwanza huko. Timotheo ka pembeni, mpatie mic kwanza. Aha. Are you ready?
Kuwa Muislamu?
Wewe.
Uko ready? Uko ready? Saa hii.
Mashallah.
Saa hii.
Nini tena? Kitonga. Amfanyaje? Amfanyaje? Vipi? Achana nayo. Achana nayo. Kwani inakuwaje? Kwani umefanyaje? Endelea.
Haiko sawa. Allahu akbar. Haya, tunaomba watoto mpite hapo.
Da.
Haya. Pia brother ako tayari. Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Ah, jamani mimi sisikie takbir jamani. Sisikii kabisa. Yaani tunapiga takbir kama watu ambao wamefunga Ramadhani bila kula chakula. Naomba tupige takbiri yenye kuwa na nguvu.
Ah, bana.
Takbir!
Allahu Akbar.
Kidogo saa hii imesikika. Asante sana. Kaka, kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu ni kama vile maneno ambayo my sister hapo ameyasema, sawa eh? Haya, shika maiki vizuri.
Abdullahi.
Haya, sema bismi
Abdullahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
anna Muhammadan Rasulullahi. Haya, tafsiri yake sema nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu moja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Basi katika hayo maneno tayari ushakuwa Muislamu. Hakuna kazi kubwa. Yaani kuwa Muislamu ni kama vile kuchukua mshale wa kibiriti, lakini maneno hayo ni mazito kuliko mbingu na ardhi na vilivyomo.
Vilivyomo ndani yake.
Ushakuwa Muislamu. Katika Uislamu kuna majina ya kujuana. Kabla mimi kusilimu nilikuwa naitwa Solomon.
Santa.
Solomon Ngige. Unaona eh? Baada ya kusilimu nikachukua Isaka, nabii wa Mungu huyo, mtoto wa Ibrahim aliyezaliwa na mama anaitwa Sara.
Yaani umetoka Ismaili, Ismaili akaingia Isaka.
Haya jamani, jina gani tena?
Alikuwa anajibadilisha tu.
Saka.
Una deni baba.
Aya.
Kanzu ni yako.
Naomba kesho uje nikuletee kanzu. Semeni inshallah.
Takbir!
Yaani madamu amechukua jina langu, basi na mimi najitolea inshallah. Kesho hapa saa 10 tuko hapa, kuanzia saa 7 baada ya salatu Juma kesho niko hapa. Njoo kesho upate kanzu yako na kuletea zawadi, sawa? Because naona urefu ni wa kwangu tunatoshana. Kwa hivyo hakuna chochote ukipata na uta ile kanzu.
Unavaa.
Allah, mama yetu pia ataile kanzu.
Mashallah.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Mama yetu Mwenyezi Mungu amlipe inshallah.
Amin, amin ya Rab.
Siku ambaye atahitaji jambo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amkubalie dua yake inshallah.
Amin ya Rab.
Tunaomba ya Allah, Mtume asema tibuni maradhi kupitia sadaka. Yaani kama kuna mtu mgonjwa, unapotia nia, unapotoa sadaka, ya Allah, mpatie afya mama yangu, mpatie afya baba yangu, mpatie afya mwanangu, kwa sadaka inakuwa ni makubuli, Allah anampatia shifa.
Wewe tulia.
Kwa hiyo naomba mama yetu inshallah ameamua kutoa sadaka ya kanzu kwa ndugu yetu inshallah taala.
Amin, amin.
Kama kuna maradhi katika familia, Allahu akbar, mpelekee mwenyewe, mpelekee mwenyewe.
Mpelekee, mpelekee, mpelekee. Mpelekee.
Kama kuna maradhi katika familia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondoe katika maradhi kama hayo inshallah. Naomba watoto hapo wakae chini.
Avae. Kitonga, mvalishe.
Taifa. Habe. Ruba. Taifa, taifa. Taifa zaman. Hawa wanaelewa lugha gani? Mnasikia lugha gani nyinyi? Hawa hapa.
Waambie kai.
Oya. Wewe kijana, mkae chini. Wanajua vizuri taifa na mnyamazi. Charles ama Charita. Najua vizuri sana. Haya. Na kesho ndio chukua kanzu kwangu na dadangu pia kanzu. Haya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Haya, kuna mwingine hapa sasa. Maiki ni ya kwako. Wewe hapo. Wewe hapo. Wewe kanisa uendi. Ah, wewe ni Mkorino. Wewe ni Mkorino. Ate niye demore. Niye demore, niye demore. Nadha kame ya Yesu.
Hiyo si ya Wakorino.
Joseph na Jona.
Hiyo ni ya Warokole.
Joseph na Jona.
Petero na Yohana magĩthiĩ kũhoya kĩonje kĩarũngie mũrango-inĩ kĩa mahoya theni. Petero akĩmwĩra thĩinĩ warĩ. Hiyo ndio Wakuria wa Gĩthomo huyu.
Mpatie huyo.
Muone hata kofia kuna hayo wengine tu na kanzu ba.
Kabisa, mpatie maiki. Na unajua hawa jamaa watu wa Wakorino watu wazuri sana, wanavaa kanzu wakiswali Allahu Akbar.
Mashallah.
Kama inamtoshea mpelekee pale. Mpelekee kwa hiyo kanzu hiyo. Mpelekee hiyo kanzu hapo. Mashaallah. Dada yetu pia nini nani ametoa jamani? Allah amulipe.
Amin.
Kaka yetu Mwenyezi Mungu amstiri kama vile amemstiri ndugu yetu inshallah. Alafu naomba wanaume wazee ambao tuko hapa tujini pande hii.
Amin ya Rab. Kaeni huko wanaume.
Kina wazee, vijana, Uislamu kidogo na nidhamu yake.
Kaeni huko.
Wanawake tunapatia nafasi peke yao na wanawake wanaume peke yao. Wewe baki. Njoo sikiza pande hii inshallah. Kina mama wabaki pande hii, wanaume tuwe pande hii. Kuruba? Njoo kaa hapa wewe. Kaa hapa. Aha, namna hiyo mashallah.
Hivyo.
Kina mama wote hata kama ni Mkristo wewe kaa hapa, hakuna shida. Unajua sisi kama vile kanisani huko wanaweka kileni maharagwe pamoja, hicho Wasomali wanaita ambulo. Sisi hatukae namna hiyo. Haya. Wewe Mkorino.